Club licensing, eneo la soka la vijana limetiliwa maanani makubwa sana, kwa sababu tunatambua umuhimu wa soka la vijana kama ndio chanzo cha wachezaji bora sana. Na kwetu sisi Tanzania mara zote tumezungumzia mpira, tumezungumzia timu kubwa za Afrika zinazofanya vizuri, lakini ukichunguza sana utakuta timu zote kubwa za Afrika ziko kwenye top 6 zina program za vijana imara sana na zina wachezaji wengi wanaotoka kwenye timu zao za vijana kwenda kwenye kucheza senior timu zao. Hili Simba imeona ni jambo muhimu sana, na hivyo leo hii tumeona ni muhimu sana kutoa tangazo maalum kabisa lenye kwenda kuboresha programu zetu za soka la vijana. Ya kwanza ni kumtangaza rasmi mkuu wa programu zetu za soka la vijana ya Simba. Huu ni Patrick RWEYEMAMU. Patrick kwa kifupi kabisa, yeye na Matola walihusika sana kwenye kutengeneza programu za vijana zilizopita zilizozaa vipaji vingi sana Tanzania. Hakuna mtu bora ndani ya Simba tunaamini mwenye uwezo mkubwa wa kutekeleza programu za vijana ambazo tutaenda kuzaa matunda kama Patrick RWEYEMAMU. Akiwa amekuwa ni meneja wa timu senior team ya Simba kwa muda mrefu, akiwa ndani ya Simba kwa muda mrefu. Na Patrick sio tu kwamba amekuwa meneja wa timu ya Simba, lakini Patrick pia ana ujuzi wa ukocha. Kwa tunaamini kabisa imekuwa ni chaguo sahihi kabisa kwa klabu ya Simba kumfanya yeye kuwa mkuu wa programu zake za soka za vijana. Kwa maana hii ni kwamba tumeipa uzito na tumemweka mtu mzito sana kwenye programu hizi, tukiamini kabisa zitaenda kutuletea yale tunayotarajia kuyapata. Then wa pili ambaye sio mgeni kwenu machoni kwenu, ambaye ni Suleiman Matola, ni kocha ambaye sisi wanasimba na wanasimba wote duniani na Tanzania tunamheshimu sana, kwa sababu Suleiman Matola amecheza ndani ya Simba. Suleiman Matola alishirikiana kwa karibu sana na Patrick kwenye kutengeneza timu zetu za vijana. Ni mwalimu mzoefu, lakini uzoefu peke yake hautoshi. Ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tunaona hizi ni program muhimu, tukaona kabisa kwamba hakuna mtu bora sana kumfanya kuwa kocha mkuu wa timu za vijana kama mwalimu Suleiman Matola. Na ningependa hapa nizungumzie kocha mkuu, kwa Kiingereza wanaita head coach, right? Kwa ina maana yeye chini yake program zote za under 17 na under 20 kwenye upande wa ukocha zitakuwa chini ya mwalimu Suleiman Matola. Na Patrick ningependa kuliweka ili sawa kabisa kwamba yeye program zote hizi sasa za youth, vijana kwenye utawala, mikakati yake na kila kitu zinakuwa chini yake. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante sana Ahmed.
Kifupi ni kwamba mpira hauwezi kuendelea bila kuwa na uwekezaji hasa katika sekta ya vijana. Mpira unaanzia kwenye vijana na mwisho unakuja kuwa kwenye senior team. Sisi kama Simba tulishawahi kufanya hii kazi na tuliweza kufanikiwa na matunda yake yanajulikana. Nadhani CEO ametoa mfano wa wachezaji wawili, lakini nadhani mbele ya safari siku moja mbili zijazo tutatoa reference ya wachezaji ambao tuliweza kuwa groom kuanzia mwaka 2008 mpaka 2015, ni takriban wachezaji 250. Tunaamini kwamba hakuna klabu yoyote Tanzania mpaka katika Premier League mpaka kwenye madaraja ya chini ambayo hayajawahi kuwa na mchezaji ambaye amepita kwenye youth development ya Simba. Sasa nini matunda yake? Matunda yake ni mengi kwa faida ya taifa na faida ya Simba Sports Club kwa ujumla wake. Unajua tunatafuta wachezaji wenye vipaji, tunatafuta wachezaji wenye uwezo, tuna create ajira. Na vile vile tunapunguza mchakato wa usajili vile vile, kwa sababu mwisho wa siku kutafuta kitu ambacho hujakiwekeza kinakuwa kina changamoto zake. Na vile vile tunaingia kwenye soko la kibiashara. Unajua unapopata wachezaji maana yake huwezi kuwatumia wote katika timu yako, lakini at the end of the day maana yake unaweza ukawauza nje na ndani katika vilabu vingine. Kwa hivi ni vitu vichache. Leo ni siku ya introductions. Tunashukuru kwa uwepo wenu. Nadhani tushirikiane.
Tuna uwezo wa kufanya kazi, tuna uwezo wa kutekeleza majukumu yetu na kuitoa Simba hapa ilipokuwepo. Na la mwisho tukumbuke ni kizazi, kwa sababu tunapozungumza we have been introduced hii kizazi kwa almost miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo maana yake hapa kuna changamoto nyingi ambayo imetokea. Kwa hiyo kuna kizazi ambacho kinapotea kwenye mpira. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya kugroom kizazi kingine ambacho kitasaidia taifa na Simba Sports kwa uwezo, kwa upana wake mkubwa. Nashukuru sana.
Mimi kwa kifupi tu kwanza ni nafikiri mengi ameongewa na CEO, kaongea Patrick hapa. Mimi kikubwa kwanza nipongeze bodi na uongozi kwa kuweza kuliona hili, kwa sababu kiukweli ni jambo muhimu na kwa kuweza kutukabidhi sisi. Kwetu sisi kama alivyoongea Patrick meneja, so jambo geni kwetu, tulishalifanya na tukafanikiwa sana. Kwa hiyo nafikiri na sasa hivi kwa sababu limekuja kwa nguvu nzuri na uwezo mkubwa, nafikiri tutalifanya kwa ubora zaidi kuliko kipindi kilichopita. Kwa hiyo tuna imani tutazalisha vitu vizuri zaidi kuliko vile ambavyo tuliwahi kuzalisha kipindi cha nyuma. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi niwashukuru sana. Kwetu sisi imebaki ni utendaji, sisi ni walimu. Sitaiangusha bodi, sitaangusha wapenzi wa Simba, nitahakikisha nafanya kile kitu ambacho wana Simba wanahitaji mimi nifanye katika hii youth development. Asante sana.